Mambo vipi na karibu, hii ni JamviTV. Na miongoni mwa taarifa ambazo zimetufikia hapa kwenye meza yetu ni pamoja na mgogoro unaoendelea kwenye klabu ya Yanga. Ni mgogoro mkubwa ambao unaendelea kambini huko mkoani Morogoro. Taarifa hiyo inasema kambi ya Yanga yaingia mdudu Morogoro. Taarifa zaidi inasema Yondani ashikana mashati na kocha Zahera. Inasemekana kisa ni Yondani kumkumbushia malipo yake kulipwa kabla ya tarehe 16. Ndipo Zahera akamjia juu kwa maneno makali kwa kumtuhumu anataka kuhujumu timu kambini. Kauli hiyo ilimkera Yondani ikizingatiwa alikuwa anadai alichokuwa ameahidiwa na uongozi. Mzozo huo sasa umezidi kuwa mkubwa, kwani inasadikika nyuma ya Yondani wapo wachezaji mapro wanaomuunga mkono Yondani, kwani madai yao ni mengi, wakiongozwa na Shishimbi ambaye inasemekana ndio kisa cha kutoonekana uwanjani muda mrefu. Na mechi ya JKT Tanzania alicheza kwa ushawishi wa mbunge mmoja, shabiki kindakindaki wa Yanga ambaye hakutajwa jina. Alipotafutwa meneja wa timu Cannavaro ili kuthibitisha hilo, aligoma kusema chochote akidai yeye sio msemaji, aulizwe msemaji wa timu au kocha mwenyewe. Lakini jitihada hazikuishia hapo za kumtafuta kocha Zahera. Akajibu kwa kifupi kwamba mimi ni kocha, siwezi kutawaliwa na mchezaji yoyote. Mimi iko juu mambo mengi kuliko mchezaji, so siwezi kushindana na mtu ndogo. Mwisho wa kumnukuu Zahera. Na tulipojaribu kuongea na mchezaji ambaye alikuwa nje ya mazoezi ya timu, aligoma kusema chochote zaidi, alikuwa akichezea simu yake ya mkononi. Tulichokiona kwenye kambi kwa sura za wachezaji wengi walikuwa wanaonyesha kuwa kuna jambo haliko sawa. Tuambie ni yapi maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ni Facebook, Twitter na Instagram. Ni hayo tu kwenye JamviTV kwa sasa, lakini pia ungana nasi kwa ajili ya taarifa nyingine na kemkem na nyingi zaidi.